Tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2023 inawezekana ikawa ni siku moja nzuri sana kwa mrembo Paula. Hii ni baada ya mama yake mzazi Kajala kumzawadia zawadi ya gari aina ya Crown. Siku ya jana bwana Kajala aliamua kumfanyia surprise mtoto wake Paula Kajala, as we know kwamba ye ni mtoto wake ambaye always huwa anafanya vitu vingi sana, ni kama rafiki, ni zaidi ya mtoto unajua. Kwa hiyo jana alichoamua kufanya ni kumchukua Paula na kumpeleka sehemu ambayo alikuwa amemwandalia zawadi ile, lakini wakati huo akiwa kwenye gari alikuwa amemfunga kitambaa ili asijue nini ambacho what is going on unajua. Kwa hiyo kwenye gari bwana ilikuwa inasikika sauti ya Paula akimuuliza, bwana mama hatujafika, tuna unajua vitu kama hivyo, lakini mama yake bwana alimwambia tu tumefika na mazingira kama hayo na story nyingine ambazo zilikuwa zinaendelea. Kwa hiyo Paula alikuwa hajui chochote ambacho kilikuwa kinaendelea, na walipofika bwana alikutana na box ambalo limefungwa na hakuna mtu ambaye alikuwa anaelewa nini ambacho kimo ndani yake tofauti na Kajala mwenyewe. Kwa hiyo Paula alikuwa yuko tayari pale kusikilizia nini ambacho kina happen, ni kitu gani ambacho mama ameamua kuniandalia, na baadaye likafunguliwa box lile likakuta kuna gari. Hapo ndo furaha ambapo ilipokuja kuzidi zaidi kwa Paula Kajala, na hatimaye furaha hiyo ikamfanya kutokwa na machozi kwa ni kitu ambacho hakutegemea kabisa kwamba kingeweza kufanyika kwa muda ule, na ilikuwa ni bonge ya surprise. Ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Paula. So kupitia ukurasa wake wa Instagram pia aliweza kushare video ambayo ikionyesha matendo yote ambayo yalikuwa yametokea katika wakati huo anavyofanyiwa surprise, lakini pia paka kukabidhiwa gari lake pamoja na mama yake huyo. Na katika post ambayo amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuambatanisha caption ambayo ilikuwa inasema, I knew 2023 will be beautiful but I didn't know it could be this beautiful, kwamba alijua mwaka 2023 utakuwa ni mwaka mzuri, lakini hakujua kama utakuwa mzuri kwa namna hii, kwamba utaweza kuwa mzuri namna hii, you know? Lakini pia akamalizia kusema kwamba kuna kina mama halafu kuna mama yangu mimi jamani, akaweka na emoji sema I couldn't imagine a life without you, thank you, thank you, thank you. Sema hawezi kufikiri yani kama kuna maisha bila yeye, kwamba hawezi kujua kwamba hivi kweli kuna maisha bila mama yangu, unajua kuna vitu kama hivyo. Akasema thank you, thank you, thank you. Lakini pia katika caption hiyo aliweza kumalizia kwa kusema I call her boss mama, kwamba bwana mimi namuita huyu mama ni boss, yani boss mama. So nitakuachia kipande cha video ambacho kilikuwa kikiwaonesha na wewe uweze kusema neno lolote, kwa sababu kupitia account ya Instagram ya Paula aliweza ku turn off comments, kutoruhusu watu waweze kutiririka pale katika ukurasa wake wa Instagram. Na hicho ndicho ambacho kili happen siku ya jana ya tarehe 7 mwezi wa Mosi 2022 kwa Paula Kajala. Umekuwa ni mwanzo mzuri sana wa mwaka huu 2023. Inawezekana tutegemee makubwa sana kutoka kwa watu hawa, kwa maana ya partnership iliyopo kati ya Kajala, lakini pia kwa mtoto wake ambaye ni zaidi ya mtoto, rafiki ama ndugu, Paula Kajala. Weka comment yako hapo, na hii ni Bongo Digital TV. Usisahau hapa naizungumza ni Voice of Siraji Mr. Hello again, mpaka wakati mwingine.